Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama wewe tutaliwa na wewe. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu. Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenyu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hata heshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Rubbish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno. I'm facing all this battle because of neno. Because Satan want to bring neno down. That's why devil is fighting me all over in media. They are not fighting you, they are fighting me, Ng'ang'a. Because I'm the founder. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtanitairisha. Fungeni hiyo kanisa au mgeuze. Stupid. Nitakuja kuzifunga mwenyewe. Tutaona. Nitaifunga one day. One day naifunga yote. Sitaki kisirani ya watu. Ningetaka kama wewe unataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself, fikiria ulitoka wapi. Ufikirie umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Nikikohoa unaitika. Kama vile mliitika mkiwa hamna kitu. Hata saa hizi mko na kitu mtaitika the same. The same. Na mkinichezea nyote na watoa mabishop wote. Wote nafunga hiyo vioski. Nabaki na hii neno peke yake Nairobi. Sitaki takataka. Nimesikia some fununu fununu, but this time round you'll see me in full color. I swear before God. I want my full respect. Mtu yote ambaye unafikiri ulitahiriwa, hata ule mbunge ametolewa kwa chama kwa sababu amekosa kurespect chama. Ninaongea hivi na tutaona tu before October 20. Na hii ni ya mabishop. I'm targeting you bishops. I swear before God, if I don't bring you down, I'm not called. You must respect me. You must. If you don't respect me, I promise you the end. Maana mmepata pesa sasa mnafikiri mnaweza kuwa wakubwa kuliko mimi. Pesa gani mko nazo nyinyi?
Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Pia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Nimewaandalia somo hili nikiwa ninaambatanisha na hii clip ambayo umetoka kuitizama hapa. Nataka nikuletee fafanuzi ya kile ambacho umekisikia na kukitazama hapo. Kwanza naomba niwasalimu ndugu zangu wote wa Kenya na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kenya ni nchi nzuri sana, na pia Kenya ina watu wengi ambao ni wazuri. Ina watu wasikivu, ina watu wakarimu, ina watu wenye upendo, ina watu wenye karama, ina wapambanaji. Wakenya ni watu ambao Tunapaswa pia kujivunia kwa sababu ni watu ambao wana misimamo, ni wapambanaji, wakiamua jambo linakuwa. Nazungumzia Wakenya ambao wanaamua mambo katika usawa. Kwa maana hiyo ni ndugu zangu, tena ndugu zangu haswa. Sasa ndugu zangu wa Kenya, nilitaka nizungumze na nyinyi kulingana na haya maneno aliyoyazungumza huyu mchungaji ambaye anajiita ni Pastor Ng'ang'a. Ni maarufu huko kwenu, ni maarufu sana kwa sababu sijaanza kumjua leo, nimemjua siku nyingi. Sasa ninachotaka kukisema ni kwamba inawezekana labda lugha anayoitumia Pastor Ng'ang'a ama uzito wa maneno uko sawa huko Kenya, lakini kwa mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye fikra, mtu mwenye kuchunguza kila kauli inayotoka mdomoni mwa mtu, nadhani anaweza kufumbua masikio yake kusikiliza haya ambayo huyu mchungaji anayazungumza. Namuita mchungaji kwa sababu kuna watu ambao wanawachunga, lakini siamini, kwa upande wangu mimi, siamini kama huyu mchungaji Ng'ang'a ni mchungaji wa Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno yake. Kwanza ukisikiliza namna ambavyo Ng'ang'a anavyosimama kwenye madhabahu ile ambayo yeye anaita ni madhabahu ya Mungu, unaona kabisa hapa hakuna Mungu ndani yake. Udikteta ndo umejaa ndani yake, utapeli, uonevu, utovu wa nidhamu, kiburi, kujisifu, kujimimi, kujikubali kusikokuwa na kiasi ndiko kumejaa ndani yake. Unajua kuna mtu unamuonya, kuna watu wengi ambao ningependa kuwaonya. Wanakuja kwenye channel hii na kusema kwamba hebu fanya video zinazokuhusu wewe kama wewe, jizungumzie wewe, achana na watu wengine, tunataka uzungumze wewe kama wewe. Kwani hapa nazungumza na nani? Nazungumza mimi kama mimi. Lakini kuna baadhi ya vitendo ambavyo vipo katika jamii haviko sawa. Siwezi kuviacha hivi vitu wakati naweza kukabiliana navyo. Lazima wale ndugu ambao Mungu amenipa niwafikie, niwaonyeshe kweli, niongee nao na kuwaelekeza ufalme wa Mungu namna ulivyo. Wewe ambaye umejitosheleza, wewe ambaye hapa hakuna kitu utajifunza, bane, channel ni nyingi, unaweza ukaenda kujifunza kile ambacho unahisi ni sahihi. Lakini nakuthibitishia, ninachokifanya siyo mpango wangu mimi. Nafanya kile ambacho mtumishi yoyote wa kweli lazima atakifanya. Kwa nini? Kwa sababu lengo na nia na madhumuni ya chaneli hii ama ya huduma hii ni kuwafanya watu warejee kwenye maandiko, ni kuwarejesha watu kwenye maandiko. Watu wamekengeuka, watu wameacha maandiko, wameacha neno. Maandiko anasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba yeyote aongozwae na Roho wa Mungu, huyo ndiye mwana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo watu ambao ni wa Mungu ndio ninaozungumza nao, na wale ambao Mungu amekusudia kuwaita kupitia channel hii, kuwaita kupitia mimi, hao ninazungumza nao. Wewe ambaye umejitosheleza tayari una kila kitu, mimi nafikiri kwamba mahali hapa pakufai, kwa sababu mimi nakuja kuzungumza na wale wanaohitaji kujifunza. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho kinateka attention yangu kwa mchungaji huyu na mimi kusema kwamba siyo mchungaji wa Mungu, siyo mchungaji wa Yesu Kristo, Ni kulingana na maneno yake. Unajua, wakati mwingine watu wanapotaka kupata kitu kwa kutumia jina la Mungu, huwa wanakuja na status ya kusema kwamba wanakuja kumtumikia Mungu ili waweze kuwavuna wale ambao akili zao zitakuwa zimelala, alafu mwisho wa siku wakawaweke kwenye mitego yao ili waanze kuwaendesha wanavyotaka. Lakini waliokuwa wa Mungu hawakamatwi, ni samaki wajanja sana. Unapoleta wavu wao wanaangalia upenyo, wanapita. Anasema kwamba mtu yoyote ambaye atamdisrespect mke wake atamfukuza kwa kanisa lake. Shida yangu haipo kwenye kudisrespect mke wake, kwa sababu mi najua as mchungaji wa Mungu huwezi kutengeneza mazoea kiasi kwamba mke wako achukuliwe kawaida na waumini ama na watu wanaokuzunguka. Hata kama wewe sio mchungaji, mke wako anapaswa kuwa na mipaka na watu wengine kwa ajili ya kulinda status yako. Kwa maana hiyo, huko mimi sipo. Attention yangu ipo hapa anaposema ya kwamba atawafukuza watu kwa kanisa lake. Sasa mimi najiuliza swali, ili kanisa ambalo analolisimamia ni la kwake ama ni la Yesu? Mimi ndo nataka kuelewa, ni kanisa lake ama ni kanisa la Mungu? Kwa maana hiyo, kuna watu ambao wamefungua vibanda na kuita makanisa, kumbe ni makanisa yao. Wanajua wanamtumikia nani, lakini yoyote aliyekuwa wa Mungu hawezi kutamka hata siku moja kusema kwamba eti tokeni kwenye kanisa langu. Hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kumiliki kanisa. Mwenye uwezo wa kumiliki kanisa ni Yesu Kristo peke yake. Na ndiyo maana kwa mara ya kwanza neno kanisa linatumika na tunapata kufafanuliwa nini maana ya kanisa. Yesu ndiyo alitumia na kuleta hicho kitu. Ndiyo mjenzi wa kwanza wa kanisa na ndiyo mmiliki wa kanisa. Sasa huyu ni nani anayesema kuwa kwamba nitawatoa kanisani kwangu? Yeye ana kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye ana kanisa ni nani? Kwa sababu unapokuwa mchungaji unachunga kisicho chako. Ila nashangaa sana hawa wanaojiita wachungaji wa siku hizi wanachunga kitu ambacho ni chao. Sasa kama wewe unachunga kitu ambacho ni chako, maanake si umejiajiri mwenyewe, huna mkuu, wewe mwenyewe ndio chifu. Kweli inawezekana wakati mwingine nikalinda mali yangu, nikaichunga mali yangu, lakini napoichunga mali yangu manake sipokei amri kutoka kwa mtu, mimi mwenyewe ndio mwenye amri. Lakini sasa hao wanaojiita wachungaji wa Mungu, manake ni kwamba wameajiriwa kufanya kazi ya Mungu. Ningependa watu wanielewe ninavyozungumza hivi, lakini sitaeleweka na watu wote, na sitaki kila mtu anielewe, ila wale ambao Mungu alikusudia wanielewe wataelewa, kwa sababu ninachokizungumza hapa ni habari ya Mungu. Mathayo sura ile ni ya 16 mstari wa 18 inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu. Sitasoma, nafahamu Wakristo wengi mnalifahamu hili andiko. Ni habari ya Petro na Yesu alipokuwa akiuliza maswali ya kusema kuwa kwamba nyinyi mnanitambua kama nani. Basi Petro akafanikiwa kujibu hili swali. Yesu anasema kwamba nitalijenga kanisa langu. Manake kama Yesu aliacha kanisa, si kanisa la mtu, kanisa ni la kwake. Kama wewe ni mtumishi wa Yesu, wewe ni mchungaji wa Yesu, ni nabii wa Yesu, kuhani wa Yesu, mwinjilisti wa Yesu, mwimbaji wa Yesu, lazima utaifanya kazi ya Yesu. Sijui unanielewa? Hebu acha nikusomee kitu hapa.
Katika kitabu kile ni cha Matendo ya Mitume 20:28. Kuna kitu ambacho nimekumbuka hapa. Paulo naye anathibitisha hichi ambacho Yesu anachokisema. Na maandiko ni mengi sana ambayo yanathibitisha juu ya kuwa kanisa ni la Mungu, ni la Mungu, ni la Mungu, ni la Mungu. Haijalishi lipo Korinto, haijalishi lipo Kenya, haijalishi lipo Madagascar, haijalishi lipo Ivory Coast, haijalishi lipo Tanzania, lipo Congo, lipo Malawi, Zimbabwe, Malaysia. Kama limesimama kwa niaba ya Mungu, limesimama kwa kusudi la Mungu, limesimama kwa amri na oda ya Mungu, ni kanisa la Bwana, ni kanisa la Mungu, si kanisa la mtu. Lakini mbona sasa tunaanza kuona watu wanakuwa na makanisa yao? Haya makanisa wameyatoa wapi? Kuna makanisa mangapi? Mimi sizungumzia habari ya madhehebu, ni kitu kingine, ni uwezo mwingine ambao nitakuja kuuelezea. Nazungumzia habari ya kanisa. Mtu anasema kanisa langu, kanisa langu, si kanisa la Yesu, lake, si kanisa la Mungu, lake. Nataka kuelewa, unaposema kanisa lako, manake ni nani aliyekutuma? Na kama ni Yesu alikutuma, mbona Yesu anasema yeye ndo mwenye kanisa? Acha nisome andiko. Matendo ya Mitume 20:28 nasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Siendi huku kote. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Kanisa ni la nani? Ni la Ng'ang'a? Ni la sijui, ni la Ezekieli? Kanisa la Mungu. Lakini hawa watu kwa kuwa walikuja kwa status ya kusema kwamba wanamtumikia Mungu, watu waliwapokea, ila baada ya muda tunaanza kuona makucha yao kwamba hawa watu walikuja kutafuta mafanikio kwa njia hii ya Mungu, kwa sababu walikumbatia kitu wasichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni la Mungu, si la mtu kama anavyosema hivi. Na ndiyo maana unapoona mtu ana kanisa lake, anakuwa ni jeuri, ana maneno ya kashfa, anahisi ya kuwa yeye ndo ana uhai wa watu, ameshikilia pumzi ya watu. Ndicho kinachoendelea. Kanisa si langu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto sura ile ni ya kwanza, mstari wake ni wa pili. Maandiko anasema hivi: kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto. Si kanisa la Paulo, kanisa la Mungu. Si kanisa la sijui Timotheo, si kanisa sijui la nani, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila ili kanisa la Mungu ni moja, lakini sasa ni kanisa ambalo lipo mahali pote duniani, liko sehemu tofauti tofauti, ila ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani watu hawana muda wa kusoma, hawataki kuelewa, na ndio maana matatizo haya yanajitokeza na yatajitokeza sana. Watu watapotezwa, watapotoshwa, wataburuzwa, watapelekwa kwa sababu hawana muda. Mtu anajisifia hadharani, kanisa langu tawashusha, useless, wajinga nyinyi, hamna akili. Unatukana watu ovyo tu, unatukana, unatukana. No, watu wanaweza wakakosea, waonye, waite. Kama uliwachagua ukawaweka, manake uliwaamini. Kaa nao, tengeneza kikao, waonye, waambie hiki sio kizuri, hichi hakimpendezi Mungu, fateni njia hii. Ni waelewa. Lakini wewe unawatukana watu hadharani, Unawahumiliate watu hadharani kwa sababu ya kanisa lako, na si kana kwamba eti unawahumiliate hawa watu, unawatukana ili wafate amri na sheria za kimungu. Unawatukana kwa sababu hawafuati unachokipenda wewe. Tujifunze kupitia haya yanayotokea. Watu kuweni makini sana. Kuna kauli moja anasema kwamba mmetajirika, mlikuja hapa hamna kitu, mlikuwa takataka tu, mmepauka, lakini baada ya kuja hapa mmetajirika. Hii inanipa mawazo kusema kwamba manake watu wanazifungua hizi huduma kweli kwa ajili ya kutajirika. Wanazifungua huduma kwa ajili ya kutajirika. Kwa maana hiyo wao wenyewe wanakiri hivi vitu wazi. Nani mwenye pesa kunizidia? Manake ni kwamba kuna mashindano, kuna competition ya kidunia inayoendelea. Hawa watu watapeleka roho zenu wapi? Ndugu zangu wa Kenya, sina mengi ya kuzungumza, lakini nachotaka kusema ni kwamba kuweni makini na hawa watu. Hata huko Kenya kuna manabii wengi ambao ni wa uongo, wengi wengi, tena wengi mno. Kuweni makini, nawapenda sana. Nimeleta tu fafanuzi fupi kuhusiana na hii clip, ni kitu ambacho nilikiona muda sana, lakini mimi nafanya vitu kulingana na muda. Kuna watu wanasema kwa nini unazungumzia hivi? Fanya na wewe kama unaona ni rahisi. Fanya kama unaona ni rahisi. Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo na wasalimu, Mungu awabariki. Tukutane tena kwa video nyingine ambayo inakuja kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kusimama katika kweli iliyokuwa ni sahihi.